Na una mpango mwema juu ya maisha yetu. Neno lako limesema katika kitabu cha Yeremia 29:11 ya kwamba una mpango mwema juu ya maisha yetu. Na kwa nini mpango huu hautimiliki? Kama una mpango mwema, kwa nini hatujabarikiwa? Kama una mpango mwema, kwa nini hatuoni mema? Kama una mpango mwema, kwa nini tunateseka? Kama una mpango mwema, kwa nini tunachekwa? Kama una mpango mwema, kwa nini sisi ni masikini? Ni kwa sababu ya hila, ni kwa sababu ya moyo wa nyongo, ni kwa sababu ya moyo wa fitina, moyo wa wivu ambao shetani amepanda katika nafsi zetu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, kwa kuwa na wivu nisamehe. Nilipoona watu wa magari makubwa niliona wivu, nisamehe. Nilipoona wa mashamba makubwa nilitamani, nisamehe. Nilipoona wakiburuka juu niliona wivu, nisamehe. Nilipoona wamevaa vibaya niliona hiyo nguo ingefaa kwa mwili wangu, nisamehe. Walipopita kura wanaenda kwa maofisi, moyo wangu ukauma. Baba nisamehe, nisamehe Yesu. Nilipoona mwana wa jirani anasoma, moyo wangu ukawa na chuki, nisamehe, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe nisiyefaa, nisamehe niliye mchafu, nisamehe masengenyo, nisamehe masengenyo, nisamehe wivu, nisamehe Bwana. Nilienda kwa mtandao, nikaenda kwa inbox, nikaandika vitu vya hila, nikaandika vitu vya wivu, nikaandika masengenyo. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu. Unisafishe na damu yako, unitayarishe Bwana kwa sababu ya baraka ambayo umejiandaa kuniletea, baraka ya kufanikiwa, baraka ya kusoma, baraka ya magari, baraka ya mashamba, baraka ya manyumba, baraka ya kusafiri ng'ambo. Nitayarishe Bwana kwa sababu hiyo baraka umejitayarisha kunipa, umejitayarisha kunipa kwa sababu umeongea katika neno lako ya kwamba una mpango mwema. Nitayarishe Bwana. Kila mtu aseme nitayarishe Bwana. Inua mikono juu useme nitayarishe Bwana kupokea ahadi ya neno lako katika kitabu cha Yeremia 29:11, ambapo umesema wasiwasi ya kwamba una mpango mwema juu ya maisha yangu. Nitayarishe Bwana, nipokee, nisikae katika kanisa, nisikae katika uwepo wako, nisikae katika ramu miaka ishe 3, miaka 5, miaka 10 bila matunda ya wokovu. Nataka matunda, nataka baraka, nataka baraka, nataka ushuhuda, nataka ushuhuda Bwana, nataka ushuhuda. Haleluya, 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 haleluya,
Asante Bwana. Asante Mungu wangu. Asante siku ya leo. Asante Masia.
haleluya, haleluya.
Asante Baba yangu. Asante Masihi.
Saiko masata liboshi dana masaya.
Haleluya. Asante Mungu wetu.
Oh, mahesi do masata do masata.
Unatosha kweli. Asante Masihi.
Yes, Lord.
Unaweza Bwana.
Hallelujah.
Unatenda Baba.
Watu wa
Nasikia maombi yangu.
boma hili la Ramu, watu wa nyumba hii ya Ramu, watu wa nyumba hii ya Ramu wakawe watu wa mabadiliko, wakawe watu vielelezo, wakawe watu wanaong'ara, wakawe watu ambao wamebarikiwa.
Nasikia injili Bwana. Wache nisamehe. Haleluya. Pokea sifa.
Asante Yesu, wasafishe mioyo yao, waondoe katika hila, waondoe katika wivu, waondoe katika masengenyo, waondoe katika mafarakano. Yesu.
Fungua mioyo yao, wawe na upendo, maana sisi tunaitwa love in action, love in action, love in action. Tuwe watu wa kupenda, tupende wanaotupenda, tupende wanaotuchukia, tusibebane na wajinga, tukatembee huru, tukifanya mipango ambayo inakuhusisha wewe. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu umetuosha. Kuna mtu ambaye alikuwa amebebana na watu, akitoka hapo mpatie hekima, aenda akamsalimie huyo. Kuna mtu amekuwa na wivu mahali hapa, umsaidie akitoka hapa, huo mzigo wa wivu uwe umeondoka na ako tayari kupokea. Wewe pepo la Nemesis ambaye umekaa kwa wamama, wamama hawakose shukurani, wasione vile wamebarikiwa, wasahau nguo ambayo imewekwa kwa wardrobe. Wakiona mama mwingine na kanguo, hata sio bei ya hiyo ya wardrobe, wanaanza kuona vibaya. Wamama wanasiniola, wamama wanahangaika, wamama wanakonda. Wewe pepo la Nemesis, tunakukemea sasa, tunakuja sasa, tunakuamuru sasa, ukapate kushinda, ukapate kuondoka, ukapate kufa, ukapate kushindwa, ukapate kushuka hadi kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Wamama hao wamebarikiwa, watoto hao wamebarikiwa. Ewe Nemesis, umeingia kwa huyo mama, akiona jirani anakaranga kitu, hata ni cha kukopa, hata amekaranga ka kitunguu. Wewe Nemesis, pepo mchafu, pepo mchafu wa watu walioshindwa, uliotoka kwa manyanya, waliotembea na mambo ya Mbarika, walitembea na Mbarika wakaroka watoto ya Wangoye. Wewe pepo mchafu, pepo wa Nemesis, wewe shetani wa wivu ambaye umekaa kwa wamama, wewe shetani umejificha kwa matiti ya kina mama. Watoto wanaponyonya maziwa wananyonya mapepo ya Nemesis. Na kukataa sasa, na kubomoa sasa, na kuvunja sasa, na kukataa sasa, na kuamuru ondoke katika Haleluya. Pepo la tomosi, pepo la kiume limebeba bunduki, limebeba mkuki, pepo hilo limebeba kisu kwenda kuwaibia wengine, kuwaonea watu chuki, kuwaonea watu wivu. Wewe pepo ambaye umekaa kwa wanaume, ukafanya wanaume wakawa kuhangaika, wakawa maburoka. Wakati kura imefika, ukaona wazee ambao walitaka na wawe na heshima wanakimbia kwa mheshimiwa huyu, wanaenda kwa mheshimiwa huyo, eti wapate pesa. Na sasa kura imeisha, hata hawana chochote. Hiyo ni kazi ya hilo pepo. Tunakukataa wewe pepo, tunakukataa wewe pepo, nakataa wewe pepo, pepo la wivu, pepo la wivu la dongosi, walimekaa katika wanaume, limejificha kwa makoti, limejificha kwa mashati, limejificha kwa malongi. Fanya wanaume ambao walistahili heshima, umejifanya kwa wanawake. Wanaume wanatembea na fitina, unafikiria ni wanawake. Wewe